Yes, ebana ni aje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, ni zile updates kali kabisa za kiburudani, ikiwa ni usiku fulani hivi amazing, sio kwamba ni usiku mnono, lakini nikasema niweze kukusogezea update nzuri ndugu mtazamaji kufuatia kilichopostiwa na official B Level Bar Fundi Majumba Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Kama unavyojua, Diamond Platinumz pamoja na lebo nzima WCB ilivyoanza kusajili wasanii, ilisajili wasanii kadha wa kadha, na kuna ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu WCB ilimsaini Harmonize, Harmonize akasepa, lakini pia ilishawahi kumsaini Rich Mavoko naye pia akasepa, ikamsaini Ray Vanny naye pia akasepa, lakini akabaki Zuchu pia naye alisainiwa, lakini yuko mpaka sasa, lakini pia Lava Lava, kina Mbosso hawa, lakini pia kina Divoice, lakini pia sijajua, lakini pia mara nyingi pia Queen Darleen naye pia alikuwa anaonekana kwamba naye pia yuko kwenye lebo ya WCB, kwamba naye ni timu WCB. So ni kwamba Harmonize yeye aliondoka WCB kwa kulipa fedha, kiasi cha fedha ambacho aliombwa alipe na akalipa kwa sababu ilikuwa ni makubaliano. Lakini pia Ray Vanny pia naye alivyoondoka kuna fedha ambazo pia alizilipa. Lakini Rich Mavoko uondekaji wake WCB ulikuwa ni wenye utata sana, kwa sababu kama unavyojua vikao BASATA vilikuwa ni vingi sana na ilikuwa mikutano ni mingi sana pale BASATA kudiskasi namna fulani ya kuondoka pale na nini. Kwa mambo mengi alikuwa akiweka sawa. Kwa Rich Mavoko pia naye hakuondoka salama, yani aliondoka kwa farangati kubwa. Lakini sasa hapa tunaona Baba Levo anakazia kwa sema kwamba Mbosso yeye sasa rasmi milango yake iko wazi kwamba atakwenda kujitegemea kimuziki, kwamba show yoyote kuanzia sasa kwa mujibu wa Baba Levo kwamba Mbosso akienda kwenye show yoyote kuanzia sasa, hiyo fedha anayoipata moja kwa moja inaenda kwenye mfuko wake, sio kwamba atakuwa akipeleka kwenye lebo, yani lebo ya WCB. Sasa sijajua komenti yako ni ipi kwamba unafuatilia hapa, na sisi pia tunaendelea kuchimba zaidi au pengine kumtafuta mlengwa mwenyewe ambaye ni Mbosso mwenyewe, au basi hata kiongozi kutokea WCB aweze kuthibitisha, kwa sababu Baba Levo yeye ameeleza kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi Mbosso yuko huru sasa, sio kwamba yuko kwenye lebo ya WCB. Yes, ebana ni aje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, ni zile updates kali kabisa za kiburudani, ikiwa ni usiku fulani hivi amazing, sio kwamba ni usiku mnono, lakini nikasema niweze kukusogezea update nzuri ndugu mtazamaji kufuatia kilichopostiwa na official B Level Bar Fundi Majumba Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Kama unavyojua, Diamond Platinumz pamoja na lebo nzima WCB ilivyoanza kusajili wasanii, ilisajili wasanii kadha wa kadha, na kuna ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu WCB ilimsaini Harmonize, Harmonize akasepa, lakini pia ilishawahi kumsaini Rich Mavoko naye pia akasepa, ikamsaini Ray Vanny naye pia akasepa, lakini akabaki Zuchu pia naye alisainiwa, lakini yuko mpaka sasa, lakini pia Lava Lava, kina Mbosso hawa, lakini pia kina Divoice, lakini pia sijajua, lakini pia mara nyingi pia Queen Darleen naye pia alikuwa anaonekana kwamba naye pia yuko kwenye lebo ya WCB, kwamba naye ni timu WCB. So ni kwamba Harmonize yeye aliondoka WCB kwa kulipa fedha, kiasi cha fedha ambacho aliombwa alipe na akalipa kwa sababu ilikuwa ni makubaliano. Lakini pia Ray Vanny pia naye alivyoondoka kuna fedha ambazo pia alizilipa. Lakini Rich Mavoko uondekaji wake WCB ulikuwa ni wenye utata sana, kwa sababu kama unavyojua vikao BASATA vilikuwa ni vingi sana na ilikuwa mikutano ni mingi sana pale BASATA kudiskasi namna fulani ya kuondoka pale na nini. Kwa mambo mengi alikuwa akiweka sawa. Kwa Rich Mavoko pia naye hakuondoka salama, yani aliondoka kwa farangati kubwa. Lakini sasa hapa tunaona Baba Levo anakazia kwa sema kwamba Mbosso yeye sasa rasmi milango yake iko wazi kwamba atakwenda kujitegemea kimuziki, kwamba show yoyote kuanzia sasa kwa mujibu wa Baba Levo kwamba Mbosso akienda kwenye show yoyote kuanzia sasa, hiyo fedha anayoipata moja kwa moja inaenda kwenye mfuko wake, sio kwamba atakuwa akipeleka kwenye lebo, yani lebo ya WCB. Sasa sijajua comment yako ni ipi kwamba unafuatilia hapa, na sisi pia tunaendelea kuchimba zaidi au pengine kumtafuta mlengwa mwenyewe ambaye ni Mbosso mwenyewe, au basi hata kiongozi kutokea WCB aweze kuthibitisha, kwa sababu Baba Levo yeye ameeleza kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi Mbosso yuko huru sasa, sio kwamba yuko kwenye lebo ya WCB. Yes, ebana, ni aje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, ni zile updates kali kabisa za kiburudani, ikiwa ni usiku fulani hivi amazing, sio kwamba ni usiku mnono, lakini nikasema niweze kukusogezea update nzuri ndugu mtazamaji kufuatia kilichopostiwa na official B Levo Bar fundi majumba Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Kama unavyojua, Diamond Platinumz pamoja na lebo nzima WCB ilivyoanza kusajili wasanii, ilisajili wasanii kadha wa kadha, na kuna ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu WCB ilimsaini Harmonize, Harmonize akasepa, lakini pia ilishawahi kumsaini Rich Mavoko naye pia akasepa, ikamsaini Ray Vanny naye pia akasepa, lakini akabaki Zuchu pia naye alisainiwa, lakini yuko mpaka sasa, lakini pia Lava Lava, kina Mbosso hawa, lakini pia kina Divoice, lakini pia sijajua, lakini pia mara nyingi pia Queen Darleen naye pia alikuwa anaonekana kwamba naye pia yuko kwenye lebo ya WCB, kwamba naye ni timu WCB. So ni kwamba Harmonize aliondoka WCB kwa kulipa fedha, kiasi cha fedha ambacho aliombwa alipe na akalipa, kwa sababu ilikuwa ni makubaliano. Lakini pia Rayvanny pia naye alivyoondoka kuna fedha ambazo pia alizilipa. Lakini Rich Mavoko uondekaji wake WCB ulikuwa ni wenye utata sana, kwa sababu kama unavyojua vikao BASATA vilikuwa ni vingi sana, na ilikuwa mikutano ni mingi sana pale BASATA kudiskasi namna fulani ya kuondoka pale na nini. Kwa mambo mengi alikuwa akiweka sawa. Kwa Rich Mavoko pia naye hakuondoka salama, yani aliondoka kwa farangati kubwa. Lakini sasa hapa tunaona Baba Levo anakazia kwa sema kwamba Mbosso yeye sasa rasmi milango yake iko wazi kwamba atakwenda kujitegemea kimuziki, kwamba show yoyote kuanzia sasa kwa mujibu wa Baba Levo kwamba Mbosso akienda kwenye show yoyote kuanzia sasa, hiyo fedha anayoipata moja kwa moja inaenda kwenye mfuko wake, sio kwamba atakuwa akipeleka kwenye lebo, yani lebo ya WCB. Sasa sijajua comment yako ni ipi kwamba unafuatilia hapa, na sisi pia tunaendelea kuchimba zaidi au pengine kumtafuta mlengwa mwenyewe ambaye ni Mbosso mwenyewe, au basi hata kiongozi kutokea WCB aweze kuthibitisha, kwa sababu Baba Levo yeye ameeleza kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi Mbosso yuko huru sasa, sio kwamba yuko kwenye lebo ya WCB.